Kuwa je, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wengine watakuja wakisema, "Bwana, Bwana, tuliliitia jina lako, tulifanya moja mbili tatu." Yesu atasema, "Ondokeni, siwajui." Ni jambo la ajabu sana, linaumiza. Mda mwingine unaweza ukaona ya kwamba mimi niko nasimama namtumikia Mungu, tunaonekana tunahudumu, lakini kumbe Mungu yeye hakujui, kumbe Mungu mwenyewe hanijui. Ambacho kinachonifanya asinijue ni nini? Anapokutafuta katika uwepo wake hakuoni, anapokutafuta katika hema yake, yaani katika utukufu wake hakuoni, kwa sababu umeshajificha huko mbali naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati nzuri Mungu ametupa neema ya kwamba unapomkosea Mungu kuna ile dhamiri ambayo inasema ndani yako. Yaani ukishapata neema, umekosea mbele za Mungu, lakini bado unasikia sauti nakwambia kwamba hapo umekosea, rudi mbele za Mungu. Ni lazima uitendee kazi, kwa sababu hujui muda wowote ule Yesu anaweza akarudi. Hiyo neema ambayo unaipata ya kuweza kufikiria kwamba ni lazima nirudi mbele za Mungu, niombe toba, niombe msamaha, ni neema ya ajabu sana, yaani ambayo Mungu haiwezekana amekupatia wewe. Mwingine akitenda dhambi anaona ni jambo la kawaida sana, na ukishafika hiyo hatua ya kuona yaani unakosea, unaona ni jambo la kawaida, ujue hakuna tena hofu ya Mungu ndani yako, kwa sababu hofu ya Mungu ndiyo ambayo itakufanya ya kwamba nisifanye hichi kitu fulani, nikitenda hichi kitu fulani, yaani kitu fulani, Mungu yeye anaumia. Yaani anapokuwa ananiona nafanya hichi kitu naanza, kwa hiyo damu ya Kalvari ambayo imemwagika pale ni bure. Yaani Yesu yeye alienda kupigwa bure, wewe unaenda kurudia tena kufanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya.